Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana. Leo hii nikaona Simba kama nitakuletea video clip hii ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Paul Makonda bwana, wengi tunafahamu sasa hivi yuko anatatua migogoro ya ardhi. Anasema hivi, haiwezekani mdhulumiwe ardhi zenu ikiwa mimi mkuu wa mkoa niko hapa, nitasimama pamoja nanyi mpaka pale mtakapo pata haki zenu. Sasa video hii bwana, Paul Makonda alizungumza na kusema hivi, naomba mfumbe macho tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu bwana ni mkubwa na atatenda kila jambo kwa wakati wake. Hivyo fungeni macho tuweze kuomba sote kwa pamoja, tuweze kumkabidhi Mwenyezi Mungu yale yote ambayo tunayahitaji. Sasa video hii kuna Waislamu mashehe kabisa walilia na kuanza kunena kwa lugha. Yaani video imeshangaza watu wengi sana kuona Waislamu nao wanaingia rohoni na kunena kwa lugha. Aise, imependwa na watu wengi sana. Nikaona si mbaya kama nitakusogezea nawe mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV uweze kutazama kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Paul Makonda. Hebu tazama. Kubwa zaidi usiache kulike, comment na kusubscribe Swahili Gospel TV kwa taarifa nyinginezo nyingi na bora kabisa.
Funike macho yako niombe. Mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliosimama madhabahuni hapa. Nami naungana na wapakwa mafuta wote wa mkoa huu na wa nchi ya Tanzania wanaopaza sauti wakiita haki, haki, haki. Mungu uliye mfalme mwema, wape kibali watumishi wako na wajoli wako walioko mahala hapa, na wape sikio la kusikia sauti ya watoto wako waliokulilia usiku na mchana wakitafuta haki yao. Leo ukatufungulie mwanzo mpya na ukatupe sura na moyo wa matumaini, kwa kuwa rais wetu umempaka mafuta na kutamka haki katika taifa hili na kuamua kuanzisha 4R akiwa na lengo la kuhakikisha kila mwananchi asikilizwe. Mungu, tumeamua kutii maelekezo yake kwa kuwasikiliza wananchi wake. Zaidi ya yote Bwana, tunakusihi na kukuomba, kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaingia watumishi wako wakapata kunena lugha ambayo lugha ile kila kabila walipata tafasiri yake. Mungu mfalme wa amani, wananchi hawa wakaeleweke kwa lugha zao, wakatambulike kwa lugha zao, wakapate matumaini na majibu mapya kwa lugha zao. Isiwepo lugha itakayoonekana ya kwamba lugha hii haieleweki. Wataalamu wetu wafanye waelewe kila aina ya lugha watakayoweza kuongea wazee wangu, mama zangu, kaka zangu na wadogo zangu katika kutafuta haki yao. Asante mfalme wa Mungu, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jambo hili halina utani wala halina masiara, kwa kuwa jambo hili limebeba kusudi ndani yako ya kwamba ni heri siku moja tukae nyuani mwako kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Hatutakubali kukaa na wadhalimu wanaokandamiza haki za wananchi hawa. Najua wale waliowanyima haki huko aliko mioyo yao inapanga kisasi, lakini wewe ni Bwana wa kisasi, wewe ni Bwana wa vita. Utapigana upande wetu kuhakikisha tunapata haki yetu, na ufalme wako utashuka katika mkoa wetu, na jina lako litatukuzwa katika maisha yetu, na viti vyetu vitabebwa na kulindwa na kiti cha enzi, kwa kuwa neema yako imetufunika na ufalme wako umeshuka na haki yako imetamalaki, na hakika taifa litainuka. Asante Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunazuia kila aina ya kisasi na kila aina ya vita kwenye familia zao. Wengine ni jamaa zao, wengine ni ndugu zao, wengine ni rafiki zao ambao watakasirika na kununa na kutafuta kuwapiga vita. Mungu kasimame kuwatetea. Walinde katika vyombo vya usafiri, walinde katika kila kazi wanaoifanya, ili haki yako ikasimame na taifa lako likainuke. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, na kwa wewe ni Mungu wa haki, utasimama katika haki hiyo, nasi tutakaa nyuani mwako tukiliabudu na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako, katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina.